Tulikumbana na janga la Corona, ugonjwa ambao ulitikisa dunia lakini pia Tanzania, na angali Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi yupo katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hebu atushirikishe kidogo kipindi hiki kilikuwaje kwake?
Ni kweli wakati wa COVID kulikuwa na mitazamo tofauti, mingine kinzani. Mitazamo ile ni kama iliwaweka watu kwenye njia panda. Walihitaji mahali fulani wapewe sauti ambayo itawaelekeza namna ya kuenenda. Na ili watambue namna ya kuenenda, ni lazima watambue ukweli kwamba changamoto ile ipo, na ile changamoto ina matokeo ambayo sio mazuri kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu watu walikuwa wanaugua, wengi wamekufa. Tanzania hatukuwa na takwimu za watu waliokufa kwa COVID. Sasa hilo haliondoe ukweli kwamba watu waliumia na wengine walipoteza ndugu, marafiki, na hata baadhi ya wafanyakazi wa serikali na kanisa walikufa. Mimi kama askofu mkuu wa Dar es Salaam nilipoteza mapadre 6, watatu wa jimbo, watatu wa mashirika. Hao ni wale ambao walifahamika. Bila shaka kuna wengine ambao hawakutambulika, lakini utambuzi huo kwamba umempoteza huyu mtu kwa shida hii ni lazima ukufanye utambue kwamba kuna ulazima wa kuchukua hatua mahususi. Na hatua mahususi hizo ni kule kusimama kidete na kuwasaidia watu watambue kwamba tuna changamoto. Kwa hiyo tuwajibike, tujihami. Katika kufanya hivyo, najua kwamba sauti yangu ilikinzana na sauti ya vyombo vya dola. Serikali ilikuwa ina maelezo tofauti. Kuna mahali ambapo tulikubaliana. Kwa mfano, mimi niliamini kwamba sisi tungechukua msimamo wa kuwafungia watu wabaki ndani, Watanzania wengi wangekufa njaa. Lakini kwa kuwahamasisha na kuwahimiza kwamba wawe na nidhamu, wajitunze, wajihami, ila waendelee na shughuli zao za kawaida, hilo lilisaidia watu wakaokoka. Watu wetu wengi ni maskini, na ukiwaambia kwamba unawafungia ndani, watakufa humu ndani kama panya. Ndio. So kwa utambuzi huo nilisema hatufungi makanisa, lakini tutajipanga kuadhimisha liturujia kwa namna ambayo inalinda watu. Hatufungi maeneo ya kazi, lakini tutafanya kazi zetu kwa namna ambayo inawalinda watu. Marehemu Magufuli nadhani yeye aliamua kabisa kukinzana na mimi, na akaenda pale Oyster Bay akatoa matamshi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba ninachosema mimi si cha kweli. Lakini basi Mungu amhurumie na amweke mahali pema.